Wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea jinsi alivyotuumba anatuambia kwamba ametuumba kisha akazifanya sura zetu kuwa ni nzuri. Ila katika jambo lililokuwa la ajabu ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuiona sura yake. Ili aweze kutambua dosari zilizopo katika sura yake, atahitaji msaada wa mtu mwingine kumwambia kwamba hapa katika sura yako kuna dosari hii. Ila kwa njia iliyokuwa bora zaidi, anahitaji kupata kioo ambacho hakina dosari ya aina yoyote, ili kuweza kupata taswira halisi ya sura yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampigia mu'min mfano wa kioo katika hadithi yake pale aliposema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, almu'min mir'atu akhihi, kwamba muumini ni kioo cha nduguye. Kwa nini Bwana Mtume anatupigia mfano wa kioo sisi waumini, kwamba sisi waumini ni kioo cha ndugu zetu? Ni kwa sababu kiuhalisia kioo kilichokuwa sahihi ambacho hakina dosari ya aina yeyote, siku zote huwa kinaonyesha taswira halisi ya yule anayekwenda kujitazama katika kioo kile. Lakini pia kioo hicho hicho, baada ya kuwa yule mtu ameenda kujitazama pale kisha akaondoka, kioo kile huwa hakina sifa ya kutangaza aibu ama dosari za mtu yule. Na ndiyo hivyo hivyo kwetu sisi waumini. Muumini aliyekuwa bora, Bwana Mtume anayemhitaji na Mwenyezi Mungu anayemhitaji, huwa anamueleza muumini mwenzake ukweli pale anapokuwa anakosea, na kisha baada ya kuwa anamueleza ukweli, huwa atoka kwenda kutangaza mapungufu ya muumini yule. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutuambia katika hadithi yake nyingine, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almu'min mir'atu almu'min, kwamba muumini ni kioo cha muumini mwingine. Kisha Bwana Mtume akaendelea kukielezea kioo hichi kwa kutuambia, yakufu alaihi bai'atahu, kwamba hichi kioo cha muumini kinamlinda muumini na yale yote yanayomwangamiza. Kinamlinda kivipi? Pale yule muumini anapokuwa anakwenda katika njia ambayo si sahihi, njia ambayo Mwenyezi Mungu haitaki na hairidhii, kioo kile huwa kinakwenda na kumuonyesha dosari zake muumini yule, kisha na kumrudisha katika mstari ambao wanautaka Mwenyezi Mungu na kuridhia. Huko ndo kumnusuru na yale yote yanayomwangamiza. Kisha akaendelea kwa kutuambia, wayahutuhu min waraihi, wayahutuhu min waraihi. Kisha hichi kioo kinamlinda nyuma yake. Kinamlinda nyuma yake kivipi? Ni kwa sababu anapokuwa muumini yule anaondoka katika kioo kile, basi kioo kile kinahifadhi mapungufu ya muumini yule, akitoki kwenda kutangaza aibu zake. Katika kumalizia, kuna msemo wa Waingereza unakwambia, the difference between a good friend and a bad friend is the good friend is the one makes you cry, kwamba tofauti ya rafiki mzuri na rafiki mbaya ni hii: rafiki mzuri ni yule anayekufanya ulie. Kwa nini akufanya ulie wakati yeye ni rafiki mzuri kwako? Ni kwa sababu tu rafiki mzuri siku zote huwa hapendi ndugu yake aende katika mstari ambao hautaki Mwenyezi Mungu na hauridhii. Kwa hiyo rafiki mzuri yule Huwa anamueleza ukweli, na ukweli tunavyotambua huwa unauma. Anapokuwa ametambua kwamba anakosea, huwa anakwenda kwa Mola wake, anarudi kwa Mola wake na kutubia. Lakini kinyume chake, rafiki mbaya ni yule ambaye anakufanya ufurahi na ujione upo sahihi katika kila jambo unaloliendea. Huyo ndio rafiki mbaya. Cha kujiuliza kati yangu mimi na wewe, tupo katika kundi gani kati ya haya makundi mawili? Na kama hatupo katika haya makundi mawili, muda bado upo, inatakiwa tukae katika njia ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu na kuiridhia, ili tuweze kupata salama hapa duniani na kesho akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khaira. Juma,